Imeelezwa kuwa mtu mmoja kati ya watano waliopo kwenye eneo la kazi ana matatizo ya afya ya akili yanayochangia takriban asilimia 78 ya vifo vyote duniani. Hayo yamebainika katika mkutano wa rais wa chama cha madaktari wa magonjwa ya afya ya akili nchini Dr. Isaac Lema na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo kuhusu ajenda ya chama hicho kwa mwaka 2019 na 20 kuhusu kupunguza idadi ya matukio ya watu kujiua. Akinukuu ripoti ya afya ya akili ya mwaka 2015 iliyochapishwa na shirika la afya duniani WHO, Dr. Lema amesema
Tunayozungumzia ni kwamba huyu mtu kuna tabia fulani ambayo ameshaionyesha ambayo inakusudia kuukatisha uhai wake, na pale tunapoona vile viashiria ni vizuri tukamuunganisha na huduma za afya ili aweze kupata usaidizi na kuweza kumsaidia. Lakini ni vizuri pia tukawa na mazungumzo katika jamii ya kwamba kuna matukio yanayotokea, na baada ya yale matukio kutokea haturudi nyuma kuangalia wale watu wanaendeleaje. Msiba unapofiwa watu wanakuja wanakusalimia wengi, sio? Lakini wanapokuja kukusalimia wengi, baada ya msiba kuzika, baada ya kuzika wanaondoka, lakini msiba wa mfiwa ndipo pale unapoanza. Ni wangapi tunarudi nyuma kuja kumwangalia anaendeleaje, anawezaje kuendelea na anawezaje kuendana na lile tukio. Ndio pale tunapozungumzia ile swala la afya ya akili, kuuweza ule msiba wake. Kwa hiyo kuna wengine tangia wamefiwa sasa imekuwa ni changamoto kwao, lakini hatukuwahi kurudi nyuma. Wengine tu kwa lugha rahisi unaweza kusema kwa nini wewe ni wa kwanza kufiwa?
matatizo ya afya ya akili ni miongoni mwa vyanzo vikuu vinavyosababisha vifo, hasa kwa vijana wa umri kati ya miaka 15 mpaka 29. Kwa mujibu wa WHO, nusu ya watu wenye magonjwa ya afya ya akili duniani yanaanza katika umri wa miaka 14 na mengi hayabainiki wala kutibiwa, suala linaloweka mustakabali wa vijana wengi kuwa njia panda. Kutokana na hali hiyo, Dr. Lema ameiasa jamii kutowapuuza watu wenye viashiria kuwa na matatizo ya afya ya akili, badala yake wajenge utamaduni wa kuwasaidia inapohitajika ili wasifikie hatua ikiwemo kujiua. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, idadi ya wanaume wanaojiua ni mara tatu zaidi ya wanawake, huku wanawake wakitajwa kuwa wengi wanaoishi na mawazo ya kutaka kujaribu kujitoa uhai kwa muda mrefu zaidi. Adrian Hilary Step, Dar es Salaam.